Jana kupata matokeo gani?
Sio jana, nyinyi mnaona jana. Nyinyi mnaliona, mimi nishamshusha bingwa mtetezi katika mashindano ya klabu bingwa. Alikuwa kabila gani?
Mwarabu.
Zamaleki, nyumbani kwake. Sasa mnaliona jana ndo mnaona. Hata hivyo pale pale katika nchi ile nishapata nafasi ya kusonga mbele kupitia nchi ile ile. Internet sijui unaijua ilikuwa kutoka nchi gani?
Pale pale tu.
Sasa kwa nini mnaona jana? Eti mnaona kwamba pale wanakufa. Jamani, hivi kwa nini hamtupie heshima? Tupeni heshima jamani, japokuwa mnatujua, lakini heshima yetu lazima mtuachie, kwamba tunapoamua kufanya na tunapoingia kwenye mashindano yoyote ya Afrika, hiyo ndo rekodi yetu tunayotaka kuiweka. Na sasa hivi unajua tuko nafasi ya ngapi Afrika?
Simba Sports.
Yes.
Nafasi ya 7.
No.
Kwenye ubora wa renki za CAF.
Hey. Tumesharudi tuko sita sasa, sio saba. Saba yuko Mazembe kwa takwimu za 24 25 mpya. Saba yuko Mazembe, mimi niko sita. Sijui umeelewa.
Nipe mwaga data. Tayari tunaelewana kuhusu Simba. Bwana,
Yanga yuko 11. Kwenye 10 bora bado hajaingia.
ila kamfunga mtu ambaye anashika nafasi.
Yupi?
Kamfunga Mazembe anashika nafasi.
Ah, bwana hiyo tuache bwana.
Bwana, tumzungumzie huyo hapa Jean Charles Ahoua. Walizungumza sana akiwa uwanjani, hafanyi chochote, hafanyi lolote, anafunga magoli ya penati. Jana tumeona akishuhudia mkwaju mkali kweli kweli, assist akipotea kwa Leonel Christian Ateba Mbida. Goli unalionaje lile mzee wangu? Ndo tayari goli la mashindano ya CAF Confederation au tunasubiri goli jingine?
Ah, bado. Bado goli bora sio lile. Litakuja. Aidha kwenye hatua ya robo fainali, Mungu akitujalia kwamba tumeingia pale, ama tukijaliwa kuingia nusu fainali, utaliona goli bora. Wala msio na hofu.
Natokea Simba.
Sijui kwani wewe hili ulilozungumza limetokea wapi?
Simba Sports.
Eh?
Simba.
Kwengine kote hukuyaona. Maana yake juzi jana kumechezwa klabu bingwa, kumechezwa shirikisho.
Ndio maana nimezungumzia. Sijagusa huko, nitagusa. Ndio maana nimeanzia hapa kwenye shirikisho.
Unajua mimi siku zote ndo nawaambiaga hata wana Simba wenzangu, tusipende sana kuingilia utaalamu wa fani ya mtu. Wengi wana Simba baadhi yao walikuwa wanabezabeza kiwango cha Ahoua. Lakini yule mtu hata ukichukua tathmini yake pamoja, bado kijana mdogo hajacheza mashindano yoyote makubwa ya kafu. Angalia kwenye ligi alikotoka, ijapokuwa ligi ile haina miruzi ya kutosha, lakini na wachezaji walio bora kutoka katika nchi ile. Sasa wanapokuja tunapowaona tusianze kubeza mapema. Sasa mwalimu Fadu alikuwa anadharauliwa, kwa nini anampa nafasi Ahoua kila wakati?
Kumbe mwalimu ameona.
Mwalimu ndio mtaalamu wa jambo lote pale. Na mwalimu kwanza nichukue ile namba aliyopewa. Ile namba duniani. Namba ngapi anavaa? Jezi yake.
Namba 10.
Sema namba 10 au namba 10. Wamevaa wachezaji wangapi unaowajua wewe duniani wanaocheza nafasi ile ambao unawajua kwamba hawa watu kwa mpira hawafai?
Mimi namfuatilia Eden Hazard tu.
Hazard, Ronaldinho,
Kipindi mimi sikuwepo.
ukwepo, Messi.
Messi na Ronaldo mzee.
Mimi nimesema jezi namba 10. Messi,
Sawa, na kitu chake.
Okocha, JJ.
JJ Okocha.
Hujamuona naye? Sio umenielewa? Social media wanafuatilia mno wachezaji wetu. Sasa tusiwe tunapenda sana kutoa mitusi, si jambo jema. We huna utaalamu wa yule mchezaji, huna utaalamu wa kufundisha mpira, huna utaalamu wa kuona jicho la mpira. Kwa hiyo wewe kazi yako pengine kulabila kama mimi ninavyolabila kwenye hichi chombo. Usikosoe mara kwa mara, kubeza. Kwa hiyo Jean Charles Ahoua ni kitaalamu anaitwa ni nani? Baada ya kutoka kule kwake anaitwa nani? Kule kwake alichukua tuzo gani? MVP, ambayo kirefu chake inakuwa nini? Maana MVP kifupi. Wataalamu wa lugha wanaweza kutuambia hapo. MVP maana yake nini?
Most valuable player.
Hiyo eh? Sasa anakuja kwenu mnasema kwamba hana lolote bwana.
Huu mzigo huu katika timu sio wachezaji wote wanatakiwa wakimbie ovyo ovyo. Kuna wengine wanatakiwa wawe wastaarabu. Tulikuwa na mchezaji mmoja hapa alikuwa anacheza timu moja ya Majimaji, alikuwa anaitwa Salimu Ayubu, mstaarabu. Na alikuwa anavaa jezi namba 10 nadhani. Wachezaji kama wale wapo. Tulikuwa sisi na mchezaji mwingine alikuwa anaitwa Bo Jagra Malota Soma katika Simba Sports. Unamuona yuko vile vile. Yaani yeye utataka kumpiga mikwanja, yeye anakuacha, anafanya hivi, lakini anaondoka. Unaona kama nguvu hana, legelege, lakini ana kitu anachokitafuta. Kwa hiyo tusipende sana kuingia fani za watu. Mimi naheshimu sana fani ya mwalimu anapopanga kikosi, anapofundisha timu. Si umenielewa? Na kumwamini mchezaji. Huwa naamini sana jambo hilo. Kwa hiyo katika kuzungumzia kusherehesha swala la Ahoua, nasema mashabiki wa Simba na wanachama tutulie. Mambo mazuri naona yanakuja, kwa sababu sisi bado kwanza tuko kwenye utafiti wa timu. Hizi zote zinakuja ofa kwetu.
Sasa kliki itakuwaje?
Tukiona kuna ruzi mahali sisi tunaitumia. Kwenye ligi hapa kuna ruzi imetokea, sisi mpaka leo tunaona baridi kule juu.
Amshuki.
Hatushuki. Walisema Januari nyinyi tunataka kuwashusha, lakini sisi bado tuko kule Januari. Na hapa tena mashindano sijui mpaka Februari, sijui mpaka Machi, hatujui. Machi eh? Sasa siku zote hizi mnapigwa baridi kule, si hatari? Tunaweza kupata pneumonia alafu kwenye mapafu.
Mzee wangu, labda tukiligusia hili hapa tu kidogo tu kwa ufupi, kwa namna ambavyo wamecheza katika uwanja wa Benjamin William Mkapa, watani wako, kwa namna ambavyo ukichanga karata na kuziangalia unawaona wanafuzu kuelekea katika hatua ya robo finali?
Huko sitaki kuingia. Swala la Young Africa hapana.
Waone kabisa.
Mimi nazungumzia habari za Simba tu.
Anasema kwa namna wao wanachokitamba
Tayari tushaambiwa hapa kila mtu yuko kwenye mashindano yake na sisi mashindano haya hayatambuliki. Sasa mimi nazungumzia mashindano yanayotambulika ya nini? Atakuja kuyazungumzia huyo yanayotambulika nini amekiona? Je, pointi 4 wametokaje
moja moja wale Al Hilal.
wale kule? Kwa hiyo huyu naye kaongeza pointi.
Kwa hiyo huyu anayeongoza ana pointi 10 Al Hilal, anayefuata ana pointi 5 MC Alger, anayefuata Young Africans ana pointi 4, alafu anayefuata anafuata Mazembe ana alama 2.
Mbili.
Kinachotakiwa ni Young Africans.
Sasa hiyo kinachotakiwa ndio ije nacho.
Ndo naweka na
Mimi usiniulize sasa.
yani hapa kinachotokea
Kwa sababu kinachotakiwa, mimi jana niliambiwa kinachotakiwa wote tulikuwa na pointi 6. Sawa, watatu tulikuwa na pointi 6. Kinachotakiwa unamtandika yule unayekutana naye. Sasa ukiniambia kwamba kinachotakiwa umtegemee yule amfunge huyu, hiyo haiji.
sasa, mtihani ulipokuwepo kwa hivi sasa, mtihani ulipokuwepo, Al Hilal anahitaji alama moja tu aweze kufuzu.
Wewe ndio akili yako inakupa hivyo. Pengine yeye anataka tatu nyingine.
Hesabu. Na wale wanaotaka tatu sasa kwa upande wake.
Ndio hapo sasa watajua wanatakiwa wajitahidi. Ndio maana nikakwambia sitaki kulizungumzia hilo kwa sababu hesabu zake ngumu. Nyie hapa mtapiga hesabu za vidole, lakini wenzenu wanapiga hesabu tofauti na vidole. Wajua kuna wakati uchaguzi Marekani ulitokea, walipiga hesabu za kompyuta zikafeli. Wakaja wakapiga hesabu za vidole ikafeli. Wakarudi tena mpaka wakasema basi kulu wa Jumanne. Yaani basi tuseme kwamba huyo kashinda, liwalo na liwe. Akapewa mtu ushindi, nchi ikaongozwa.
Lakini goli la mwanao si umeliona Clement Mzize?
Jamani, mimi kwa hiyo ni goli bora au? Maki hapo uliniuliza goli la Ahoua ni goli bora?
La Mzize nalo goli bora unavyoliona?
Mimi sizungumzi hivyo. Wewe ndio utachambua sasa.
Au kuna jingine
Na ndio maana hata la Ahoua nimekwambia kwamba siwezi nikasema goli bora. Umenielewa bwana? Kwa hiyo habari za Yanga mimi bana niache, watakuja kuzungumza wenyewe, mechi yao ilikuwaje, wameionaje na wapi wanaelekea.
ila mnajisikiaje kumfunga mtu nje ndani? Tena Mwarabu.
Ni jambo jema. Penye nia, yani ukiweka nia basi unatakiwa ujitahidi. Kwa hiyo nia yetu tuliyoiweka na kujitahidi kwetu tumefanikiwa.
Mimi nikushukuru sana mzee wangu.
Karibu tena bwana.
Asante sana.
Naam.
Mzee Chembela, kituo kinachofuata. Wewe.